Asante kwa kuendelea kutufuatilia The Home Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Stori nyingine ambayo tunaenda kuiangazia hapa ni stori kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu. Mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa sana kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi karibuni, lakini miongoni mwa madili ambayo yameanza kuonekana kwamba ni dili gumu sana kuweza kukamilishwa kutokana na changamoto ambazo zipo. Mchezaji yule bado ana mkataba wa muda mfupi na kikosi hicho cha AS Vita. Kwa AS Vita kwa hivi sasa wamepata tajiri mpya ambaye anajaribu kuhakikisha kwamba wachezaji wazuri wanasalia ndani ya kikosi hicho cha AS Vita na wasiondoke, na ndio kitu ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwamba kinaleta ugumu. Kwa taarifa na vyanzo vingi vinasema mchezaji huyu tayari yeye alishakubali kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado changamoto ipo ni hiyo kwamba bado ana mkataba wa muda mfupi, na viongozi wa Simba bado wanaendelea kupambania wahakikishe kwamba mchezaji huyu anasalia ndani ya kikosi hicho cha Simba, lakini changamoto inakuja ni hapo, na ndio maana Simba wao hawajathibitisha kwamba kama wamemaliza usajili, lakini wanasema wanasubiria huenda kitu chochote kikatokea kwa hivi karibuni kwamba cha kuhakikisha kwamba labda mchezaji huyu atakuja kujiunga na klabu ya Simba, lakini tayari kwa taarifa tulizonazo hugumu uko hapo kwamba mchezaji huyu kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, changamoto yake inatokea ni hapo kwamba tayari bosi huyo mpya ndani ya kikosi hicho na amemhakikishia kumlipa mchezaji huyu Elie Mpanzu mara tatu ya kile ambacho Simba walikubali kuweza kuanza kumlipa, na yeye bosi huyu amesema yupo tayari kulipa, kitu ambacho kinapelekea ugumu labda na Simba na wao waweze kuongeza dau ili waweze kupindua meza ya kuhakikisha mchezaji huyo anasaini upande wao.